Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aurelianngonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.
Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV. Karibu katika kipindi chetu cha mwisho kabisa, tunamalizia juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Wiki iliyopita tuliangalia jinsi ambavyo Bwana Yesu anashuka sasa kutoka mbinguni pamoja na mwaliko, anakuja pamoja na malaika akiwa amepanda farasi mweupe, akiwa pamoja na majeshi ya malaika pamoja na watakatifu wote, nao wamepanda farasi weupe, wanashuka wanakuja duniani. Na nilieleza kwamba anapokuja anakuja kufanya mambo ya ajabu kidogo. Anakuja anamkamata kwanza mpinga Kristo, anamtupa katika ziwa la moto. Na nilisema nitakwambia baada ya mpinga Kristo atamkamata nani, naye atamtupa kwenye ziwa la moto. Kabla sijakusomea hilo andiko, nilitaka tu nitangulie kukueleza kwamba kabla hajakamatwa mpinga Kristo na kutupwa kwenye ziwa la moto, kwenye sura hii ya 19 mstari wa 17, kuna malaika anaonekana anaalika ndege wa angani waje wale mizoga duniani. Anasema nami nikamwona, Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 17, nami nikamwona malaika amesimama ndani kwenye jua, akaita ndege wote warukao angani kwa sauti kuu, njoni kusanyikeni kwa ajili ya karamu kubwa ya Mungu, ili mpate kula nyama ya wafalme na ya majemedari na ya mashujaa na ya farasi, wapanda farasi, nyama ya wanadamu wote walio huru na watumwa, wadogo kwa wakubwa. Kisha nikamwona yule mnyama na wafalme wa dunia pamoja na majeshi yao wakiwa wamekusanyika pamoja ili kufanya vita dhidi ya yule aliyempanda farasi pamoja na jeshi lake. Lakini yule mnyama akakamatwa pamoja na yule nabii wa uongo ambaye alikuwa amefanya ishara kwa niaba ya huyo mnyama, ambaye kwa ishara hizi aliwadanganya wale waliopokea chapa ya huyu mnyama na kuiabudu sanamu. Hawa wawili wakatupwa wakiwa hai ndani ya ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nakizungumza. Ndege wanaonekana wanaalikwa, wanapewa invitation waje wale nyama za waje wale nyama za binadamu, wafalme, majemedari, wanakuja kula mizoga yao. Manake nini? Kwenye vita vya Armageddon kutakuwa na mauaji makubwa sana ambayo yatafanyika. Na wakati Bwana Yesu anakuja sasa, Biblia inasema mpinga Kristo atakuwa amesimama kwa ajili ya kushindana na yeye aliyeketi juu ya huyo farasi mweupe, kwa maana mpinga Kristo alitaka kushindana pamoja na Bwana Yesu, lakini Bwana Yesu hatahangaika katika nyakati hii. Akija moja kwa moja atamkamata mpinga Kristo, atamtupa kwenye ziwa la moto, atakamata nabii wa uongo, atatupa kwenye ziwa la moto. Kwa tayari watabakia wale wafalme pamoja na wanajeshi wengine. Hawa Biblia inasema atawaua kwa upanga utakaotoka kwenye kinywa chake, na kuanzia hapo binadamu wote waovu watakuwa wale binadamu wote ambao wameshiriki kwenye vile vita watakuwa wameuawa, majemedari, wafalme na wote ambao watakuwa wameparticipate kwenye vita wakimtetea mpinga Kristo watakuwa wameuawa. Hapa ndipo tunaposema kwamba Bwana Yesu Kristo mwenyewe, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, atakapokuja atakuja kuvimaliza vita vya Armageddon, kwa maana ya kwamba hivyo vita vikuu vya tatu vya dunia vitakuja kumalizwa na Bwana Yesu atakapokuwa amerudi. Tunamaliza kwenye hii sura ya 19 kwa kuona jinsi ambavyo Bwana Yesu amekamata mpinga Kristo, amemkamata na nabii wa uongo, kwa maana ya mnyama wa kwanza na mnyama wa pili, wote amewatupa kwenye ziwa la moto. Unajua maana yake nini? Ziwa la moto ambalo limeandaliwa, wa kwanza kwenda atakuwa ni mpinga Kristo, wa pili atakwenda nabii wa uongo, kabla ya shetani mwenyewe. Shetani atakwenda baadaye. Kwa hiyo inamaanisha shetani amewatanguliza hao wapambe wake au vibaraka wake, watakuwa wametangulia kwenye ziwa la moto. Na anasema wale waliosalia waliuawa kwa upanga uliotoka kinywani mwa yule aliyekuwa amempanda farasi, nao ndege wote wakajishibisha kwa nyama hiyo. Ndege watakuwa na kazi ya kula mizoga sana duniani, na wamealikwa kwa ajili ya kula mizoga, mizoga ya majemedari, mizoga ya wafalme, mizoga ya majeshi, mizoga ya namna mbalimbali. Kwa ndege watakuwa wanakula mizoga, na hiyo mizoga watakuwa wanakula kwa ajili ya kufanya usafi, kufanya usafi, kwa sababu Bwana Yesu anajiandaa kwa ajili ya kufanya utawala wake wa miaka 1000 hapa duniani. Ukisoma kitabu changu cha tafsiri rahisi ya vita vya Danieli na Ufunuo wa Yohana, nimejaribu kuelezea kuna siku 75 za Yesu kuandaa ufalme, utawala wake hapa duniani. Ukichukua ukiangalia jinsi ambavyo Danieli ameeleza na jinsi ambavyo kitabu cha Ufunuo kinaeleza, utakuja kuona hapa wakati mizoga inaliwa na ndege walioalikwa, kuna kipindi ambacho kina hang, kuna kipindi ambacho kina hang, kinaning'inia kama cha siku 45 mpaka 75 kabla ya kuanza utawala wa Kristo wa miaka 1000. Ukinunua kile kitabu utaweza kupata hayo maelezo yote. Tunakwenda kwenye sura ya 20 sasa. Tunaona Bwana Yesu ameshakuja, ameshamaliza vita vya Armageddon, na kuna mizoga mingi imezagaa. Hiyo mizoga inaliwa na ndege kwa ajili ya kuweza kufanya usafi. Tunaondoka sasa, tunakwenda kwenye hatua nyingine, na hii hatua ambayo tunaiendea, tunakwenda kuona nini ambacho kinakwenda kufanyika kwenye hii sura ya 20. You know what? Kuna mambo ya ajabu yanafanyika. Nabii wa uongo kaenda, mpinga Kristo kaenda, majemedari na majeshi yameenda. Hatujaona shetani amefanywa nini. Inamaanisha shetani ametanguliza hawa watoto ambao hawakuwa na hatia tangu huko mwanzo, lakini no, hatia wanayo kwa sababu wamemkubali mpinga Kristo, wamemkubali shetani na wamekubali kutumika kwa ajili yake. Kwenye sura ya 20 tunakuja kuona sasa shetani naye anapata kazi yake ambayo amestahili kuipata akiwa hapa, anaanza kupata hukumu yake kwenye sura ya 20. Biblia inasema hivi, naomba sikiliza nikusomee. Kwenye sura ya 20 tunakuja kumuona huyu shetani naye anakamatwa, ila kukamatwa kwake kidogo kuko tofauti na jinsi alivyokamatwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo na mpinga Kristo wao wamekamatwa, wamepelekwa motoni moja kwa moja. Mpinga Kristo, shetani yeye anakamatwa, anapelekwa sehemu tofauti na kule ambako ameenda mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo. Ngoja nikusomee sura ya 20 ukurasa wa kwanza. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni akiwa ameshika ufunguo wa lile shimo na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Biblia inasemaje? Inaendelea kusema, mstari wa pili, akalishika lile joka. Aha. Yule joka wa zamani ambaye ndiye Ibilisi au Shetani, naye akamfunga kwa muda wa miaka 1000. Akamtupa katika ile shimo, mstari wa 3 huo, akamtupa katika ile shimo, akamfunga humo na kulitia lakiri au muhuri, ili kuzuia asiendelee kuwadanganya mataifa mpaka hiyo miaka 1000 itimie. Baada ya hapo lazima afunguliwe kwa muda mchache. Sura ya 20 tunaona shetani anakamatwa, anapelekwa kuzimu ambako anafungwa kwa muda wa miaka 1000. Baada ya shetani kufungwa, binadamu waliobakia duniani ambao hawakuwa wanajeshi, walikuwa tu wako wanaendelea na maisha yao, Wanaanza kuishi maisha ya tofauti. Wanaishi maisha ambayo hayana shetani, maisha ambayo hayana mpinga Kristo, maisha ambayo hayana nabii wa uongo, maisha ambayo hayana kahaba wa Babeli, ambayo nilikwambia ni ile dini ya uongo ambayo inaundwa kipindi cha dhiki kuu kwa muunganiko wa dini zote duniani. Kwa hiyo hawana kiongozi wa waovu, na wao wanajikuta wanashindwa kufanya maovu. Sasa wanalazimika kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi. Na wakati huo Bwana Yesu ameshafika duniani, anakuja kuanza utawala wake wa miaka mingapi? Wa miaka 1000 hapa duniani. Wakati wa utawala wa Kristo wa miaka 1000 hapa duniani inaitwa millennium, utawala wa amani. Huu utawala wa amani utahusisha watakatifu waliotoka mbinguni, malaika waliokuja na Bwana Yesu, Bwana Yesu mwenyewe. Hao watakuwa ni watawala, na wale watakaokutwa duniani watakuwa ni watawaliwa. Sasa hapa tunaingia kwenye utawala wa Kristo wa miaka 1000 wakati shetani hayupo. Ndani ya hiyo miaka 1000 laana itakuwa imeondoka, ile laana ya Edeni ambayo ardhi ililaaniwa, kwa watu watakuwa wanalima kidogo, wanavuna mavuno mengi. Dhambi hakuna, na kama hakuna dhambi inamaanisha watu wengi watapoteza kazi katika kipindi hicho. Unajua maana yake nini kusema watu wengi watapoteza kazi? Polisi ambao kazi yao ni kulinda usalama na mali zao, usalama wa raia na mali zao. Raia wako wana amani, hamna shetani, hawauani, hakuna mwizi, dhambi zimeisha. Magereza, askari wote magereza watakosa kazi. Unaweza kuona madaktari hawatakuwa na kazi, kwa maana magonjwa yatakuwa hakuna. Oh, ni utawala wa amani wa Yesu Kristo hapa duniani. This is we call millennium, utawala wa Kristo wa amani wa muda wa miaka 1000. Sasa nini kitatokea baada ya miaka 1000 kuisha? Biblia inasema shetani atafunguliwa. Atakapofunguliwa shetani atainuka, atakuja duniani, na akija duniani atakuja kuwadanganya wale wa mataifa ambao walikuwa ni watu wake tangu zamani. Akija atawadanganya, watamkubali. Biblia inasema atawakusanya kwa ajili ya vita. Hivi vita vingine vinaitwa ndio vita vya mwisho kabisa, vinaitwa vita vya Gog na Magog. Akawakusanya kwa ajili ya vita hivi vya Gog na Magog. Safari vita vitapigana. Biblia inasema moto utashuka kutoka mbinguni na kuwalamba. Hii ni sura ya 20. Sura ya 20 mstari wa 7. Hiyo miaka 1000 ilipotimia, shetani atafunguliwa kutoka kifungoni mwake, naye atatoka ili kuwadanganya mataifa yaliyopo katika pembe nne za dunia, yaani Gogu na Magog, apate kuwakusanya tayari kwa vita, idadi yao kama mchanga ulioko pwani. Nao walitembea katika eneo lote la dunia, wakaizunguka kambi ya watakatifu na ule mji uliopendwa, lakini moto ukashuka kutoka mbinguni na kuwateketeza. Naye Ibilisi aliyowadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, walimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, watateswa humo usiku na mchana milele na milele. Kumbe utakuja kuona huu ndo unakuja kuwa mwisho wa shetani, kwa maana ya kwamba atafufuliwa au atatolewa kutoka kuzimu. Baada ya kutolewa kuzimu, atawadanganya mataifa yote. Baada ya kuwadanganya mataifa, watataka kwenda kuvamia kambi ya watakatifu mahali ambako Yesu anaishi. Atakapotaka kwenda kuwavamia watakatifu mahali ambako kambi Yesu anaishi, moto utashuka kutoka mbinguni utawalamba wale watu. Watu wataungua, lakini Yesu shetani mwenyewe kwa kuwa ni roho, yeye hawezi kuungua. Kwa hiyo kitakachotokea, atakamatwa naye atatupwa kwenye ziwa la moto na kuwaka moto pamoja na kiberiti. Nini ambacho kitakwenda kuendelea? Unaona, weza kuona utawala wa Kristo wa miaka 1000 umeisha. Baada ya utawala wa Kristo wa miaka 1000 kuisha, kinachokwenda kuendelea, shetani amekamatwa naye ametupwa motoni. Hey, sasa tunakuja kuona kitu kinaitwa kiti kikubwa cha enzi cheupe. Hiki kiti kikubwa cha enzi cheupe chenyewe kazi yake ni nini? Kazi yake kitakuweko pale kama kiti cha hukumu. Wapi? Hapa hapa duniani. Naomba nisikize vizuri.
Hukumu ya mwisho, kiti kikubwa cha enzi cheupe kinafanyika hapa hapa duniani. Hicho kiti kikubwa cha enzi cheupe kitakachofanyika duniani kitakuwa na kazi ya kuwahukumu wanadamu. Lakini kabla ya kuwahukumu, Biblia inasema wafu wote waovu waliokufa toka enzi ya kina Adamu watafufuliwa. Watakapofufuliwa watahukumiwa sawasawa na matendo yao. Na ikiwa mtu jina lake alikuonekana kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, atachukuliwa, atatupwa kwenye ziwa la moto ambako yuko shetani, yuko mpinga Kristo, yuko nabii wa uongo. Kwa kiti kikubwa cha enzi cheupe kitafanya kazi ya kutoa hukumu. Wapagani wote, wafu waovu, watahukumiwa kulingana na matendo yao. Lakini wakati huo watakatifu wao, kwa sababu majina yao yalikuweko yameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, hawatahusika na hiki kiti kikubwa cha enzi cheupe ambacho kinakwenda kutokea katika dakika za mwisho. Na hapo sasa ndipo itakapoonekana mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kutoka mbinguni. Ngoja nikupe changamoto moja. Inamaanisha hukumu ya mwisho ya kiti kikubwa cha enzi cheupe itafanyikia wapi? Ukiulizwa swali hilo, wewe waambie watu kwamba itafanyikia hapa hapa duniani, kwa maana ya kwamba Yesu ameshashuka, ametawala miaka 1000, shetani amekamatwa hapa hapa duniani, amepelekwa motoni. Kiti kikubwa cha enzi cheupe kinakuja kuhukumu watu wale wafu waovu ambao watakuwa wamefufuliwa katika nyakati hizo hapa hapa duniani. Then hapo ndipo itakapokuja mbingu mpya na nchi mpya. Sasa hapo nimeshafika kwenye sura ya 22, 21 ambako unakuja kuona hii mbingu mpya na nchi mpya ambako watu wanaishi ndani yake. 22, 21 mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapakuweko na bahari tena. Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. Sasa mbingu mpya na nchi mpya imeshuka. Imeshuka ilikuwa wapi? Ilikuwa juu, inaonekana imeshuka chini. Hii ya kwanza imeondoka. What does it mean? Inamaanisha nyumba, vyote vilivyomo vitachukuliwa, vitakunjwa kama karatasi, vitatupwa kwenye jehanamu ya moto. Binadamu walioko duniani wakati huo, kwa sababu wote ni watu ambao wamevikwa mwili mpya, wamebadilishwa, nao pia wataondoka, watahamia, yani wataondolewa, watahamia kwenye hiyo mbingu mpya na nchi mpya ambako tunakwenda kuishi pamoja na Bwana milele na milele. Ule mji Biblia inasema una mageti 12, sawasawa na idadi ya wale watoto 12 wa Yakobo. Lakini kama haitoshi, Biblia inasema kwamba barabara zake ni dhahabu safi. Majenzi yake kwenda juu kwake maili 1500, kulia kwake maili 1500, kushoto kwake maili 1500. Unaweza kuona hapo alikuwa anajaribu kuelezea jinsi ambavyo mji huu umejengwa kwenye hii Jerusalem mpya vile jinsi ilivyo. Namalizia na sura ya 22 ambayo ndio sura ya mwisho, sura ya 22 ambayo ndio sura ya mwisho. Kwenye sura hii tunaona mto wa maji ya uzima, mto wa maji ya uzima. Kuna mto mbinguni ambao utakuwa unapita, watu watakuwa wanakunywa maji. Yale maji yanaitwa water of life. Maji ya uzima, water of life. Ukinywa hayo maji unaishi milele. Pia kutakuwa na mti wa uzima ambao watu watakao kuwa wanakula, hakuna kufa tena, hakuna majaa tena, hakuna matatizo tena. Unakula kama kupenda, sio unakula kwa sababu ya njaa. Mwisho kabisa Yohana anamalizia anasema kwamba Yesu anakuja upesi. Napenda nikusomee tu katika sura ya 22 mstari wa 7, anasema tazama anaja upesi, amebarikiwa yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Na Yohana anamalizia kusema, mimi Yohana ndiye niliyesikia na kuyaona mambo haya, nami nilipokwisha kuyasikia na kuyaona, nikaanguka chini nikasujudu kwa miguu yangu kwa yule malaika aliyekuwa akinionyesha mambo haya, lakini yeye akaniambia usifanye hivyo, mimi ni mtumishi pamoja nawe na ndugu zako manabii na wote wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Kiswahili cha Kimvita kinasema mimi ni mjoli wako, mimi ni mjoli wako. Mjoli manake ni mtumishi mwenza. You are my fellow co-worker. Mimi ni mjoli wako, msujudie Mungu peke yake. Mpendwa, kuna mambo mengi makubwa na mazuri yanakuja kule mbinguni. Hakuna njaa, hakuna majonzi, hakuna magonjwa, hakuna kifo, ni maisha ya milele pamoja na Mungu. Mafundisho haya makubwa pendwa yanapatikana kwenye chuo chetu cha Truth Bible Institute ambacho mimi ndio mkuu wa chuo hicho, lakini pia ni mkurugenzi kwa maana ya mwasisi wa hicho chuo. Angalia namba za simu hapo chini, unaweza ukasoma ukiwa nyumbani kwako. Utaona masomo haya kupitia chuoni, website ya chuo ukiwa nyumbani kwako, na utapata cheti kinachotambulika kitaifa na kimataifa. Otherwise, naomba niishie hapa kwa leo kwenye somo hili la kurudi kwa Yesu mara ya pili, lakini nitakapokuja tena nitakuja na topic nyingine moto ambayo itakwenda kujibu maswali mengi, itafungua ufahamu wako. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini ukikubali maarifa huwezi kuangamia. You shall know the truth and the truth will set you free. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Bye bye, I love you guys.
Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.